Naam, mtazamaji wa Kasi Media, kama unaweza kuona pembeni yangu niko na mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi mkoa wa Dar es Salaam ndugu Frank Kamgisha. Umeweza kuangalia hapa tayari kikao chao kimeshakamilika, na kama mwenyekiti tutakao tuzungumza naye atuambie ni yapi hasa ambayo walikuwa wakijadili. Kiongozi, heshima yako.
Salama salama, mnaendeleaje?
Safi, kwema kabisa.
Kwema, mnaendeleaje na kazi?
Nzuri.
Naam.
Leo mlikuwa na kikao hapa, unaweza kutuambia leo kikao kilikuwa kinahusu nini hasa?
Kikao kilikuwa kina ajenda kubwa moja, lakini ikiwa na ajenda nyingine ndogo. Moja ilikuwa nataka tumpongeze rais wetu kwa mambo mema anayoyafanya, lakini vile vile kutiana shime, ametuambia tukahakikisha uchaguzi ndani ya chama unafanyika, watu wanajitokeza, kanuni zinafuatwa, miongozo inazingatiwa, ili chama chetu kiweze kupata viongozi ambao watakuwa wamechaguliwa na kupendwa na wanachama na tayari kwa ajili ya utumishi uliotukuka. Sambamba na hilo, kikao leo kimeadhimia kwamba tarehe 21 mwezi wa 5 mkoa huu wetu wa Dar es Salaam itakuwa ndio siku itakayofanyika uchaguzi katika ngazi ya tawi kwa mkoa mzima, kata zote 102. Yeah.
Wakati mnaendelea na zoezi lenu hapa tuliona mkizungumzia kuhusu kuwakanya baadhi ya watu ambao wanajaribu kufanya kwa namna moja ama nyingine kuharibu uchaguzi ama kufanya uchaguzi uwe uonekane na sura mbaya. Kama viongozi mmewaambia nini hasa ama mmechukua hatua zipi hasa kufanya uchaguzi usiwe na mambo mengi ambayo yanaweza kufanya ukaharibika labda?
Chama hiki moja ni kuwakumbusha kwenye chama hiki viongozi wake tunayo katiba, tunayo kanuni, tunayo miongozo. Hiyo ikiwakumbusha watu na wakifuata hayo hapatawezi kutokea matatizo. Lakini la mwisho kabisa kutumia busara na hekima kwenye kudili na watu, lakini kumtanguliza Mungu mbele na kuhakikisha kwamba tunafanya vitu ambavyo watu wengine wakiviona watakubali kwamba hiki ndio chama dume, ndio chama kiongozi, ndio chama chenye mamlaka.
Jumuiya ya wazazi ni jumuiya ambayo tunaweza kusema ni jumuiya ambayo ni lezi ama ni jumuiya baba, kwa maana ukitoa jumuiya ya UWT pamoja na jumuiya ya vijana. Tumeshuhudia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amezindua filamu ya Royal Tour. Nyinyi kama jumuiya ya wazazi mmejipanga vipi hasa katika kulisemea hili na kuweza kumsupport rais kwa namna moja ama nyingine?
Kwanza tunashukuru, tunampongeza. Hatujaona mambo hayo wengine katika umri wetu, hata kusimuliwa hatujasimuliwa kwamba alishawahi kutokea. Kwa hiyo tushime, tunampongeza na tunamuunga mkono na tumekuwa naye. Nimekuwa kwenye uzinduzi wa Arusha leo, nilipaswa kuwepo kwenye hapa Dar es Salaam. Sisi kama jumuiya ya wazazi, moja ya ajenda yetu katika zile ajenda tano mama za kuanzishwa kwa jumuiya, moja ya ajenda yetu ni kutunza tamaduni, yani maadili. Kwa hiyo ukiona mtu anazungumzia utalii, maana yake tunataka tuonyeshe yale mema tulionayo, na moja ya mambo ambayo ni mema tuliyoko nayo ni maadili yetu. Maadili yetu ambayo ndio tamaduni zetu. Tuna Wamasai, tuna Wahadzabe, tuna makabila mbalimbali. Kwa hiyo na sisi kama jumuiya tunaenda kupromote sasa utalii wa ndani, tunaenda kuhimizana wenyewe. Kizuri kinaanza na kwenu. Wazungu walisema charity begins at home. Kwa hiyo na sisi tutachukua hiyo, tutasema kama mama amesema, sisi ni nani tukakae kimya? Kwa hiyo na sisi tutatoka, tutahimiza watu wetu, lakini vile tutahimiza katika mitandao kama hivi unatuhoji na watu wengine, tuseme watu waje kwetu, waje wajionee vilivyopo. Kama visemwi nani atakayevijua? Kama vitangazo nani atakayevifahamu? Tunataka tushiriki kuhakikisha kwamba vinafahamika na vinajulikana.
Neno lako la mwisho labda kwa wanachama pamoja na watu wa CCM.
Neno langu la mwisho la kibingwa kabisa, tuendelee kumpenda mama, tumuunge mkono mama, ametuheshimisha. Yeah.
Shukrani sana mwenyekiti.
Asante.
Naam, nilikuwa nazungumza na mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi mkoa wa Dar es Salaam ndugu Frank Kamgisha. Ameweza kuzungumza maneno mengi sana na amejaribu kuhasa wanachama wa jumuiya ya wazazi mkoa wa Dar es Salaam kufuata yale ambayo wanatakiwa yafuate, kwa maana na ametaja tarehe 21 ya mwezi wa 5 ndo tarehe ambayo itafanyika uchaguzi kwa maana ya jumuiya ya wazazi kwa maana ya ngazi ya matawi. Jina langu naitwa Victor Amos Madaha, nyuma ya kamera yuko CJ Wizi. Unaweza kumfollow kupitia akaunti yake ya Instagram, unatumia kama CJ Wizi.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.